Hello, hello guys. Kwa majina naitwa Caleb Julius. Karibu sana kwenye channel hii ya CJ Music. And nikushukuru wewe ambaye umeendelea kufuatilia masomo mbalimbali ambayo yanafanyika hapa CJ Music Academy. And leo tunaenda kujifunza vitu baadhi kupitia wimbo huu. Nikuombe tu uendelee kusubscribe, lakini pia kulike na kucomment. Uache comment yako hapo chini, lakini pia ushare video hii. Na Mungu akubariki sana. So let's jump in, alafu tukutane mwisho wa kipindi hiki. Okay, so wimbo umefanyika kwenye ufunguo wa F sharp na major scale ya F sharp tuna 1 2 3, sawa. 1 ni F sharp, 2 ni A flat, 3 ni B flat, 4 ni B, 5 ni C sharp, 6 E flat, 7 F, kurudi F sharp. So tutaanzia kwenye introduction. So wimbo unakwenda hivi.
Tanzania anaweza mfinyanzi. Afrika, Australia, Europe anaweza mfinyanzi. Vigelegele kwa Yesu. Unaweza.
Okay, sawa, yeah. So tuna hapo inaanza sana sana ni guitars, lakini progression ilikuwa ni 1 kwenda 5. Sawa, kwenye introduction. So 1 kwenda 5 na hiyo 1 yako ni F sharp. Sasa hapa nafanya sana inversions, unatakiwa ufahamu sana inversions. 1 kwenda 5 ambao ni C sharp, lakini unaweza ukaifanya kwenye inversion tofauti tofauti. Sasa binafsi nafanya 1 kwenda 5, naenda 2 kwanza, 2 ambayo ni A flat dominant 7th, au unaweza ukaifanya major kwenda 5 ambayo ni C sharp. So 1 na nafanya hiyo melody kwenda 5. So na nikiwa 5 kurudi 1 nafanya hii ambayo inatengeneza dominant 7th hapa kurudi. So naweza nikafanya this time 4 over 5 badala ya au, na unaweza ukafanya kwenda 5 ambayo ni A flat minor kwenda 1 kwenda 5 hapo ni C sharp grace notes. So na kuna hiyo melody. Sawa, kuna hiyo rhythm. Sawa, alafu kuna mahali wanafanya hiyo ni 5 5. Sawa, alafu hiyo ni pentatonic, naanzia kwenye 6 5. Sawa, kurudi 1. Sawa, alafu tena inaenda, alafu the second time tena nafanya sawa, kuna hiyo, hii ni C sharp 7th dominant 7th, so ana arpeggio. Sawa sawa, so then mwimbaji anaingia kuimba. So tuangalie tena hiyo intro.
Tanzania anaweza mfinyanzi.
So 5,
Afrika, Australia, Europe anaweza mfinyanzi. Vigelegele kwa Yesu.
second time.
Unaweza,
Sawa, wimbo unakuwa umeanza.
unaweza, unaweza, unaweza. Hakuna jambo lililo la kukushinda. Ee Yesu, unaweza.
Sawa, okay, so yeah, hiyo progression ya wimbo, mostly wimbo wote progression ndio hiyo 1. So unaweza, unaweza, sawa, tena unaweza, sawa, unaweza, then hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu. Sawa, so 1 melody kwenda 5. Sawa, so hapo unaweza ukafanya 1 unaweza, sawa. So hiyo nimefanya 1 2 1 5. So alafu unaweza ukafanya kwenye 5 pale pale ukaenda 2 yako ambayo ni minor, A flat minor, kurudi 1. So nikafanya sasa, kuna hiyo rhythm, sawa. Unaweza ukarudia, sawa, kama kwenye intro. Alafu hakuna jambo unaweza ukafanya 2 ambayo ni huku unakuwa na E major kwenye inversions tofauti tofauti over 2 ambayo ni A flat, F3 F sharp over B flat kwenda 4 ambayo ni B, alafu kaenda 2 lililo 2 ambayo ni minor 7 kwenda 1 over 5 1 ambayo ni F sharp over 5 ambayo ni C sharp, alafu ukafanya 6 la kuku 6, unaweza ukafanya hiyo melody 6 ambayo ni E flat minor, alafu ukaenda 2 ambayo ni A flat major, la kukushinda kwenda 5 ambayo ni C sharp. E Yesu, unaweza ukafanya hivyo 6 7 kurudi 1. So hebu tufanye na wimbo hapo. So 4 1 over 5 6 2 5.
Lililo la kukushinda. Ee Yesu, unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo la kukushinda. Sema unaweza.
So yeah, umeona kuna vitu vingine nimeongeza. So unaweza, sawa, hiyo melody. Na hapo unaweza ukafanya ukaenda 7 lakini bass akawa yuko hapo kwenye 5, wewe ukafanya hivi. Sawa, ni ile ile C sharp. Then alafu unaweza ukafanya sawa. So hiyo ni Sawa. So ni hizi ni diminish. Sorry. Hii ukileta hapa ni diminish ya namba yako mbili, ile iko kwenye inversion. So nafanya kwenda hapo kwenda B flat diminished. So hakuna left hand, hakuna jambo kwenda 4. So unaweza sawa, na unaweza ukafanya lililo. So hiyo nimefanya 2 kwenda 1 kwenda hii hapa, hii ile diminish. So kwenda 1 over 5 la kukushi kwenda dominant 7. So la kukushinda Yesu. So hiyo ni B flat minor, A minor kwenda A flat minor kurudi 1. So sawa, so unaweza sawa, unaweza ukafanya hivyo kama kawaida. Then kuna unaweza ukafanya this time, sorry, so ukafanya 2 3 ambayo ni B flat dominant, I mean ni diminished. So hakuna jambo, alafu kwenda 2 unaweza ukafanya hivyo. So unaweza, tutaiona hiyo. So hakuna, sawa. So hiyo nimefanya. So unaweza, alafu nikafanya nimeenda flat 5 ambayo ni sawa sana ile 2 ambayo tulisema ni dominant 7th, ila nimefanya ikiwa kwenye inversions tu ambayo ni flat 5. So unaweza kwenda 5. So then hakuna jambo. Sasa nikishafika tu 4 nafanya kwenda 2 diminish ya flat 2 ambayo ni ya G. Sawa. So kwenda hapa 2. So nikishafanya naifanya 4 minor, B minor 6. Sawa. So unaweza, then hakuna jambo la kukushinda. Sawa, hebu tuangalie na wimbo. So 5.
Ongeza sauti. Ndio unaweza.
So ni hivyo hivyo.
Mwambie tena. Sema
So unaweza ukaongezea baadhi ya vitu, unaweza sawa kurudi 1, unaweza ukafanya 6 7 1, sawa 6 7 1, sawa, unaweza ukafanya hivyo. So hakuna jambo, ukaenda 6 alafu ukaenda flat 6 lililo gumu. Sawa, so hakuna jambo lililo gumu la kuku, unabadilisha tu inversions, I mean position, la kuku 2 major shinda e Yesu. Sawa, unaweza. So sasa ni zile zile kodi ila nazifanyia tu sawa, la kuku, sawa, la kuku, sawa, ni vile vile tu. Okay, labda tuangalie hichi kipande ambacho kina utofauti kidogo hapo.
Bwana akamwambia, Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona nani?
So
Utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena.
hapo nataka tuangalie hapo. So Bwana akamwambia Yeremia, utamkuta mfinyanzi anakifinyangacho hapo. Sawa, so hiyo ni melody ilikuwa kurudi 1. Sawa, so 7 huku na C sharp ikiwa kwenye second inversion over 7, so 7 1 1 ambayo ni major 6. Sawa, so kwenda 2 ambayo ni minor, so alafu unaenda 6 ambayo ni E flat minor, 7, sawa, alafu 1 ambayo ni sus 4 kurudi major. So Bwana akamwambia Yeremia. Sawa, hebu tupige naye hapo.
Akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona nani?
So
Utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena.
sasa hapo wameenda kabisa ile ya flat 7 6 flat 6 1 over 5 alafu labda 6 2 5. Sawa, hebu tupige tena
Anakifinyanga tena jinsi apendavyo yeye. Bwana akamwambia, Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona nani?
tena
Utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena jinsi apendavyo yeye.
flat 7 6 flat 6. Sawa,
Ndivyo ulivyo Bwana, ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni
unakata kwenye 5, so 5. Sawa, kurudi 1
mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena.
vile vile tu.
Wangapi wako tayari kufinyangwa na Bwana?
Sasa Hiyo flat 6 unaweza ukafanya hiyo, ni B melodic minor, B, hiyo scale hiyo. So bwana akamwambia ile tamkuta mfinyanzi anafinyanga choo, alafu kilichoharibika anakifi, sawa, anakifinyanga tena, sawa, jinsi apendavyo yeye, ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, sawa, kilichoharibika unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifi. Hiyo scale hiyo unaweza ukaitumia kwenye hiyo flat 6. Yeah. So nadhani wimbo wote kuna namna uko hivyo, yani so far tu labda kuna namna wanakuja kubadilisha key mwishoni kabisa wa wimbo ambayo inakuwa ni kama worship fulani hivi mwisho kabisa, lakini progression bado zinabaki hizo hizo. Nadhani wanaenda key A.
Ndivyo ulivyo Bwana,
So
wewe
wanakuwa wako key A.
vilivyo hai unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena. Tuko tayari Bwana kuanza upya na wewe, tuko tayari. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni
Sawa. Hizo ni arpeggios tu.
vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo.
Sawa. So hizo ni 1 5. Unaweza ukafanya hiyo ni E. Sawa, E ikiwa kwenye second inversion unaifanyia arpeggio. Sawa, kurudi 1. Unaweza ukafanya hivyo pia. Sawa, hizo ni ideas tu.
Sisi ni udongo, wewe ni mfinyanzi,
Sawa. Unaweza ukajifunza hizo arpeggios.
unavifinyanga tena.
1,
Riposarama tarama sayo. Finyanga Bwana, finyanga, finyanga. Kanisa jiachie.
so 2 3 4. Sawa, so nimeenda 2, so 3, alafu 4, hiyo ni 5 over 4, alafu nafanya flat 2, sorry, diminish kwenda 2 ambayo ni kwenda 4 kwenda 1 over 5, na yenyewe nikifika 1 over 5 nafanya arpeggio ya A. So kumaliza 5. So ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi. Ndivyo ulivyoharibika. Sawa, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena. Yeah, so vitu kama hivyo ya. Hizo ni ideas tu. Yeah, so guys, kwa leo tunakuwa tunaishia hapa and Mungu akubariki sana kwa kufuatilia tutorial hii. Naamini umejifunza vitu vingi sana. Usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia kucomment, like and share hii video kwa marafiki ili tuendelee kujifunza vitu vingi kupitia hapa CJ Music. So until next time, I'll see you guys.